Da, kuna kazi ya kuuza mandazi. Ah. Kwa mwezi shilingi ngapi? 90,000. Uko sehemu gani huko? Mabondeni kule juu nakuja. Niko nakuja, nimefika, nakufika. Boss, nakuja. Sichelewi, nakuja boss. Yeah. Bondeni kule kule juu, nakuja.
Natafuta dogo wa kazi, kazi unaiweza? Yaani kazi zilizopo hapa unaziweza? Eh, dogo, kama tulivyoongea jana, hiyo ila kazi unaiweza? Sio nakupa kazi alafu mwisho wa siku inakuwa nini?
Nikichelewa mshahara nitaukosa hapa. Wewe vipi wewe? Hivi unamjua bosi wangu vizuri wewe? Ni tajiri atakufunga, unanipamia mimi. Hivi
Sasa dogo, unanipamia mimi, unajua mimi nani? Eh? Che, kwanza umenichafua.
yaani kujua wewe kama nani? Nanisaidia nini? Wewe mshamba nini wewe? Hivi wewe unamjua bosi wangu? Natamani ungemjua. Mshamba mkubwa wewe.
Bosi gani?
Eh? Hivi wewe maskini. Hebu kwanza nitajie namba yako tuanze. Anza namba. Usininyamazishe wewe. Bosi wangu atakufunga. Wewe unanishia wewe nani? Haya, taja namba. Namba yako ya simu.
Namba yangu nilikuwa ipeleke wapi?
Ah, mimi nilikuwa kwa bosi nikukomoe. Bosi mjuaji.
Eh.
Sasa wewe nifunge. Nilikuwa kwa bosi afunge wewe.
Haya, andika namba yangu.
Anataja.
06
Taja.
50 16 69 alafu 11 mwisho.
Taja. 69. Yaani mshamba. Sasa unafungwa muda sio mrefu.
Wewe unaweza kunifunga mimi? Sasa wewe dogo, anayekupa kiburi huyu ni nani?
Ni bosi wangu anaitwa Mr. Plan JJ. Niende zangu kwanza. Niende zangu kwanza.
Dogo tulia kwa mbona papara?
Mbona unarudisha?
Sasa wewe unakimbia uende wapi? Na Mr. Plan ambaye unaongea naye ndo mimi mwenyewe hapa.
Ndio wewe.
Ndo mimi, eh? Kwa hiyo kuanzia leo mimi sitaki kukuona hata kwenye macho yangu na namba yangu sitaki kabisa nitafute tena.
Ni Mr. Plan nisamehe. Sikujua wewe nani.
Unajua kama mimi ni nani? Kwa hiyo yaani jinsi unavyoniona mimi na wewe, haoni kama kuna utofauti?
Usiende, usiende.